Niko na boksa la kimataifa hapa, mkali wenu. Au umepoa baba?
Kwanza kabla ya kuanza kuongea nimesema boxer tu nimkumbuka Hassan Mwakinyo. Hassan Mwakinyo ndani ya siku mitatu hizi anaenda kufanya pambano kubwa. Kwa hiyo kidogo tupate nafasi kumwombea kidogo Hassan Mwakinyo.
Okay.
Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu mbingu na ardhi na vitu vilivyomo, inshallah mbariki Hassan Mwakinyo inshallah anavyoenda kwenye pambano lake ashinde inshallah.
Amen.
Mwenyezi Mungu wa Tanzania kwa pamoja tujiunge kumwombea Hassan Mwakinyo. Ukitaja mabondia ya Tanzania basi hautoacha kumtaja Hassan Mwakinyo, anatuonyesha vyema taifa, anapendwa na vijana wengi wa Gen Z. Hassan Mwakinyo, Mwenyezi Mungu akubariki inshallah kwa neema na baraka zake, anarudi na ushindi mkubwa sana. Asiposhinda, asiporudi Hassan Mwakinyo na ushindi, mimi nivuliwe nguo kutoka hapa mpaka Kimara.
Amen.
Hassan Mwakinyo anaenda kushinda uhakika 500%.
Hauna haja ya kuanza kusema uvue nguo, we muombee tu.
Amina. Kuna watu wapumbavu.
Malizia.
Amina rabbil alamin.
Amen, amen.
Asante.
Usianze kusema mambo ya kuvua nguo. Saa mambo ya kuvua nguo yanatokea.
Afu ndo hapa bangi hizi.
Yaani unafanya maombi tena unamaliza vibaya.
Naanza vizuri. Yani kuna kitu kimenikaa hapa, kuna watu wanaompendi yule jamaa wakati ni mtu fulani yuko very smartness.
Very smartness.
Hassan yuko smartness sana, smartness yani yuko vizuri, yuko humble, hana shida na watu, ila kuna watu. Kwa hiyo mimi niko leo nanumaga sana hapo tu. Yeah.
Wewe ni bondia ambaye unamkubali sana leo.
Miongoni mwa bondia mimi ni mtu ambaye namkubali, miongoni namkubali sana Hassan Mwakinyo.
Yeah. Nani uliokutana naye anamchukia Mwakinyo?
Yeah. Si wewe hapo mmoja hapo.
Nani huyo? Mimi namchukiaje? Mimi naanzaje? Mimi sina mtu nayemchukia.
Watu sijai kukutana na mtu rasmi specific akasema watu kwenye mitandao ya kijamii tu. Yes.
Sasa si wanakuwaga wanafurahisha tu. Hassan mwenyewe anatupaga vijembe, lakini mimi najuaga tu ni mitandaoni tu.
Mitandao ni wapi? Watu wanachukiza kweli.
Hadi real life.
Real life watu wanachukiza kweli, alafu sio vizuri. Tusichukiane na bondia, tupendane.
Lakini serious tumuombee kwa sababu anaenda kuwakilisha taifa.
Yes, taifa tumombe. Wa Allah salam kun fa kun. Ya Rabbi inshallah fanya maajabu kwa Hassan Mwakinyo. Imeisha, mimi mtoto wa mtumishi wa Mungu kwa imeisha. Sana anashinda na anarudi na ushindi mkubwa.
Wewe utofautiani sana na yule mshikaji alokuwa anaongea Kiislamu afu baadaye akamalizia tumsifu Yesu Kristo.
Mimi zote zangu bahati mzuri.
Yeah.
Mimi siamini sana kwenye dini ila naamini kwenye Mungu.
Oh yeah.
Yes.
That's nice, my brother. Tunaishi Kichina. Hii ni nini? Tunaishi nao Kichina.
Tunashinda kinafiki yani.
Yeah, tunacheka Kichina.
Unajua China wanafiki.
Kwa nini?
Mchina Wachina wanatengenezea dawa za kuongeza kalio kwa wana makalio. Unafiki wa kwanza.
Huo ni unafiki.
Unajua China? Wachina wanafiki.
Hii ni brand yako?
Hii brand yangu tunashinda kichina.
Ya lini? Sasa kaa hivi kamera ikuone.
Hii kumbe ni hii brand yangu ya mimi na mwanangu wetu Akali Entertainment tupo Goba pale. Kwa hiyo tunashinda kichina.
Unaishi Kichina na masuperstar wenzako au majirani zako huko?
Yoyote ambaye anaona sasa huyu Mchina mnafiki mnafiki huyu basi na menu yangu unaweka hapa. Weke tu hapa.
Akuletea hapa kwani?
Lete tu hapa, ina shida. Watu waone kana mimi nakula vizuri.
Hii ndio umesema utawatangazia.
Kwa sababu mimi naona hiyo yote. Kaka ndo makanga.
Makange sale kule.
Yaka. Basi shazi ya makanga kuvuruga vuruga. Shukrani sana.
Haya ni ya nini? Yale ya kuvuruga ni nini?
Sijui makanga gani kikweli. Kaka. Lete tu hapa na shida ndugu yangu. Kwa sababu nafanya interview hapa.
Okay. Unakula vizuri baba. Hivi hapo unakuwa umeshiba? Maana sinasikia watu wa mazoezi mnakuwa mnakula sana.
Sasa mimi mwana wa Kinondoni kwa nakula Kinondoni. Karibu mama.
Lakini mazoezi unafanya kama mimi sili, mimi nimeshiba.
Umeshiba wapi? Kula. Sisi wetu tupendane.
Eti karibu mama, unaniletea tonge.
Mahaba.
Kula, kula.
Asante, karibu sana mama.
Kula, tule, tule.
Tule.
Tule, tule.
Enjoy.
Mbona wakati unachukua tonge dogo hivi?
Tuna kwenye aibu?
So niambie kwenye masuala yako haya ya ngumi ngumi na nini, mpango wako ni nini? Na wewe uanze kushindana kimataifa kama Mwakinyo hivyo au?
Mimi mpango wangu sio kupiga kimataifa, ila mpango wangu kupata hela kwenye boxing. Inaonekana nisiende kimataifa lakini nikapata hela kwenye boxing. Kwa sababu mimi lengo langu ni kupata hela. Mimi hakuna kitu ambacho nakichukia kama maskini brother.
Me so brother.
You are my brother.
Awe.
No, you're my sister. So umaskini kitu ambacho mimi nakihofia sana brother. Ndio mimi naishi siishi kwa kuigiza sana. Naogopa sana maisha ya maigizo, hasa maisha ya wasanii. Unajua wasanii wengi wanaigiza igiza kana wana hela. Mtu ananunua Benz leo, kesho na kesho kutwa hana, mtu ananunua Range, mimi sitaki hivyo. Mimi siku nikiposti, nilikuwa mtu nilikuwa namwambia pale, mimi siku nikivaa suti kama brother, nikivaa suti kama brother.
Nani Ima au nani?
Huyo brother, huyo.
Ibraah. Oh.
Basi jua mimi nina hela.
Vile huwezi kuvaa mpaka uwe naye.
Siwezi, wakati sina hela siwezi kuvaa.
Huwezi kuvaa suti?
Na siku kwa nimevaa suti vile unajua mimi nina hela wallahi nakwambia.
Hujawahi kuvaa suti?
Nishai kuvaa suti.
Ulikuwa na hela?
Yeah, nilikuwa yani niambia bwana nina hela amna hata milioni 2 ndio navaa suti.
Ya milioni 2 ya kutembea nayo au benki?
Ya kutembea nayo, so benki.
Hapo benki kuna zingine.
Lakini siku kwa nimevaa suti maisha yangu na kwa suti. Uje hapo benki hapa na mnaona na milioni 500. Yeah, serious I tell you.
Sasa suti si ni vazi tu.
Ah, suti vazi la heshima lazima liheshimiwe.
Kwani unavooa ukuvaa suti?
Sio suti yangu kwa nyeusi, suti ya rangi rangi ile. Suti ya kinafiki ile. Au una hela lakini kama una hela ya Kichina.
Ya Kichina.
Yeah.
Kwa issue sio suti, suti yenye rangi rangi.
Suti ukiona mtu anavaa suti ya rangi rangi ujue hela hana. Alafu kuna mtu anavaa suti fulani
Sasa yule si amevaa rangi nyingine sio nyeusi. Mbona yeye hana?
inawezekana.
Ila Rahul ndo atakuwa nayo na Mr Romantic.
Na wale matajiri.
Hapo nimekuelewa. Kwa hiyo we mambo ya boxing unafanya ili utetee mfuko wako.
Hela tu mimi sipendi sababu nionekana najua sana ngumi no hela.
Nilikuona siku moja unazungumzia kuhusiana na wachambuzi, namna ambavyo wanachambua muziki na nini. Wewe unawachukulia wachambuzi kwamba ni watu ambao wanaharibu muziki au wanaleta chachu kuwakumbusha wasanii nafasi zao?
Wachambuzi hawaharibu muziki, hawaleti chachu wala hawakumbushi wasanii. Na watu wanatafuta tu riziki kwa njia zao.
Ni ajira.
Ni wameamua kujiajiri na sio ajira specific. Ni wameamua kujiajiri kwa sababu mwisho wa siku ukiangalia wachambuzi karibu wote hao takaa mara nyingi wanamzungumzia Diamond positive tu, wachunguze.
Oh, unataka kusema nini?
Ah no, yani nakwambia sasa sitaki kusema chochote, nakisema kitu ambacho nakisema. Lakini wanapozungumzia Harmonize negative, watamzungumzia Alikiba negative, watamzungumzia sio nani negative. Lakini Diamond anamzungumzia positive. Sawa, Diamond namba 1, mimi na Diamond namba 1, lakini hawezi kuwa perfect muda wote. Lakini Alikiba ana pungufu muda wote au Harmonize hapana.
Mbona zingine ila huwa wanasifia?
Azingine sana kwa mbindi, lakini chengine wale ni watu kama wana haki au yani mtu kama let's say mtu kama sio Almando au mtu sio kama Suma Mnazareti mfano. Ni brother anampenda sana Suma Mnazareti. Lakini sidhani kama anaweza kumshauri Harmonize sababu Harmonize alikopita, kapita njia nyingi. Yani Harmonize alipofika hapa au mtu kama Alikiba. Unamshauri Alikiba ache ujeuri. Wewe unataka yumbe kwenye muziki wake?
Mashabiki zake wamempendea ujeuri.
Yes, mimi mwenyewe Alikiba nampenda jeuri.
Unaupenda ujeuri wake?
Kabisa Alikiba sio tu jeuri, ana misimamo yake. No no. Yes yes. Nakupenda nakupenda, nakukubali nakukubali.
Umewahi kukutana na Ali?
Ah. Alikiba kaka yangu kabisa. Alikiba miongoni mwa watu ambao waliniambia mdogo wangu ingia kwenye boxing Alikiba.
Oh, Ali anapenda sana mazoezi.
Ehe. Sana mtu mazoezi kwani brother ambaye mimi namkubali. Sana, yani mtu ambaye yuko nyoka.
Kwa hiyo kwenye haya masuala ya uchambuzi wewe huwaafiki kabisa.
Ah, mimi na hafiki kwenye utafutaji wa riziki. Mimi kijana yote ambaye kaamua kutafuta riziki kwa njia zake, mimi namwafiki.
Una maana kwamba wanachokifanya ni sawa ila watengeneze mifumo ambayo ni sahihi. Sio kwamba waegemee upande mmoja.
Wanyoke ingawa wasiamini kwamba wao wako sana kiakili kuliko wale wanawakosoa. Na mtu kama Almandro, mtu kama Kendrick asiamini kwamba yeye ni bora anachokikosoa kuliko Harmonize au kuliko Marioo au kuliko Diamond au kuliko Alikiba.
Wewe unawafahamu wachambuzi wangapi?
Mimi nafahamu sijui Suma Mnazareti, namfahamu nani kakaangu kabisa, babangu, huyu babangu kanilea Pimbi.
Sky. Pimbi ni babako.
Pimbi kakaangu, Pimbi mkubwa, Pimbi simpati. Pimbi kazaliwa 72, Pimbi mkubwa. Umeona Mr. Pimbi?
72.
Pimbi?
Eh?
Ha, sasa Pimbi mkubwa yule. Ya Mr.
Okay, mwingine.
Pimbi. Almando sijui Almandro sijui Almando.
Elmando.
Almando ana akili. Lakini wakati mwingine kama yule yani yule cha sana wa Diamond yule. Yani yuko very smart sawa, lakini cha sana wa Diamond. Huyo aje kumba yeye aje kumpinga Diamond yule.
Mbona anamkosoaga mara kadhaa?
Ah we subutu.
Kwani wewe unaangalia hizi chambuzi zao chache chache au unawafuatilia kabisa?
Ame sijawahi kufuatilia sema Mungu na ngatu cha mzazi.
Sasa wewe umejuaje kama eti wanakosoa tu au wanasifia? Hilo.
Nimeumbuka.
Hilo.
Naomba nisamehe.
Unawakosea ndugu zangu.
Manake nilikuwa nakusikiza kwa makini, mimi nishakutana na wanazowasifia na wanazowapondea. Sasa ndo nikawa nashangaa wewe mkali wenu unasikiliza zipi?
Yaani hakuna kitu kibaya kama unajua na mtu mwenye ndugu zake hapo. Nitaongea nini hapo?
Lakini nakuelewa.
Unakuja kuna cha Uchina eh. Unafiki.
Nakuelewa kwa sababu moja.
Yeah.
Harmonize anasema hatoi pesa kwa wachambuzi. Kwa hiyo ukiniambia wanaweka vitu positive kwa Diamond, pengine unanijengea picha ya kwamba huenda wanaokota, ndio maana wana
Lakini kwenye kutoa sio mongo, kila msanii ni mtoaji. Mimi Diamond nani Harmonize mtoaji brother. Mimi Harmonize kwa siku nimekaa hivi.
Why you calling me brother? Sema tu Sarafina, I'm okay with my name.
But you are so beautiful, Sarafina.
Tuendelee, Harmonize.
Harmonize ni miongoni mwa ni mtu ambaye ana moyo wa kutoa brother. Serious, naweza nikwambia kitu kabisa ukweli.
Bado tu unaniita brother. Mkali wenu?
Brother, no, you are not my brother, but brother neno ambalo limekaa.
Sawa, tuendelee.
Yeah, I don't mean that to say you're my brother. I don't mean that you are a brother or you are a man. No, you are a beautiful girl, but nizoe it. Harmonize ni miongoni mwa mtu ambaye anza kama wewe mkali vipi mwanangu? Shika la sikukuu hiyo. Harmonize ameshakutumia milioni 3 nimeshangaa.
Hujamfanyia chochote?
Kabisa mwanangu. Watu ambao wanapenda Harmonize, Marioo, au mimi Harmonize, Marioo, Harmonize, Marioo, Beka Flavour. Wao ni watu wasanii kwa wasanii.
Mbosso ukitaja taja ngapi?
Mbosso, Harmonize, Mbosso, Beka Flavour, Mbosso Khan.
Mbosso habari zake nimezipata na Marioo.
Mbosso mwanangu, Mbosso ana Marioo. Mbosso, Marioo, Harmonize, Beka Flavour, hao mimi ndio nakwambia. Hakuna ngine ni masao lakini anakwambia.
Wanakuokotesha sana.
Sio tu ananiokotesha, ni watu ambao hatoi kwa sababu sisi ndio wachawa. Mtu anajua sababu anahitaji. Na Dulla Makabila. Na Dulla Makabila siwezi kumsahau Dulla Makabila. Hao ndio wasanii ambao mimi kweli.
Hapo unakuwa umewaambia kwamba una shida ya
No, yani uenda kwa nimewambia by the way au siwaambie, lakini watu ambao wanajua sasa, unajua sometimes ukikaa tu binadamu unajua mfano na uhitaji. Hivyo.
Na nakuelewa kwamba kuna saa nyingine mtu unaweza ukamwambia shida yako na asikusaidie vile vile.
Yeah. Leo ni watu ambao wamenyoka.
Kwa Alikiba umewahi kuokota?
Yeah, Alikiba sasa ndo mtu ambaye yani sio tu kuokota hela, unakuta mpaka madini. Ukikaa naye Alikiba anakupa bwana moja mbili tatu, yani Alikiba ni mtu fulani yuko very humble. Mtu Alikiba akikubali, akikupenda, unasema yes, sasa mtu atakupendee.
Ila mpaka apende.
Ndio binadamu tuko hivyo. Alikiba afanye kitu kwa kuridhisha wewe kwa sababu nataka yeye nafsi yake.
Na kuuliza kwa sababu si amewahi kuandika siku moja, walimwambia toa hela ya promo na watu waruke na challenge, akasema never. Unaikumbuka ile post?
Iliniuma ile hamna namna.
Ilikuuma kwamba
Never, lakini no. Kwa sababu kila Alikiba ni mtu ambaye anatoa sana hela, anasaidia watu sana.
Okay. Mkali, Harmorapa vipi?
Yupo.
Mko poa?
Ndio tuko poa mwanangu.
Hivi mlikosana hapo katikati?
Hapana, kwa nini?
Mbona mlikuwa mbali mbali?
No, Harmorapa kwa sababu mimi nilipata girlfriend mmoja mzuri sana msichana. Yule msichana akasuka Harmorapa alikuja usiku, kagonga hodi, msichana kafungua, msichana kasuka, alimuona Harmorapa aliogopa sana sura yake. Unajua? Kwa hiyo tangu hapo nikasema ngoja nimkatae kidogo, mke wangu alikava sawa. Maana kuna sana sura ya Harmorapa. Mke wangu msichana wangu alikuwa sio mtu yani
Unakosoa uumbaji wa Mungu?
sikose uumbaji wa Mungu, nakosa tu sura ya Harmorapa.
Kwani Harmorapa kajiumba?
Unajua kama kaumbwa na Mungu, labda kwa moto kujiumba.
Amejiumbia wapi? Wewe ulimuona nani amejiumba?
Harmorapa mjanja mjanja, kujiumba kitu kwake ni kitu cha kawaida. Harmorapa ha, hutaki kuamini hilo?
Kwamba amefanya surgery au? Wewe muheshimu Harmorapa. Hivi jina lake anaitwa nani? Jina lake halisi?
Anaitwa Asumani Omari Maida Chigugu.
Au ndo yule ambaye Mbosso amemuimba?
Yule yupi? Sasa ndio yule, sasa kuna ndio huyo.
Asumani. Ni Harmorapa?
Haki ya Mungu.
Hivi ile ina video yake? Asumani ya Mbosso. Basi ni dili la Harmorapa kabisa hiyo.
Mbosso anamweka Asumani, Mbosso lazima amweke Harmorapa ndio Asumani kwenye video.
Wewe mwambie vizuri Mbosso. Huenda akapata kazi ya Asumani ya Harmorapa.
Mbosso sura ya Harmorapa unajua. He's very handsome. Kwa namba ya Asumani kwa nyimbo yako kama Mbosso. Asante sana brother.
Ila kweli girlfriend wako alikimbia kwa sababu ya Harmorapa.
Kabisa mwanangu. Baba anajua mbona. Wewe Harmorapa ushakutana naye karibu.
Wewe kwani unajua mimi sikuelewagi kitu kimoja. Wewe si ulioa wewe?
Nani?
Wewe.
Mimi ni wewe mimi. Wewe kama nimeoa.
Ndio.
Kiki.
Ilikuwa kiki?
Mimi si kuoa, nasifikiri kuoa.
Ilikuwa kiki ya nini sasa?
Kiki ya ndoa. Sio wasanii tuna vitu vingi vya ajabu.
Sasa hii ilikuwa inakusaidia nini? Alafu mbona mke wako alikuwa mzuri hivyo? Kwamba mliachana?
Mke wangu mzuri sana. Ni katika watu ambao mke wangu she was very beautiful.
She was.
Very, very, very beautiful.
Where is she now?
She's at home, not my home, at her home.
Why her home and not your home?
Bad and long story.
Bad and long story. I have time, tell me.
No, sorry. I cannot talk about it.
Alikucheat?
Hajawahi kunicheat. Asante. Unajali wewe. Mchambuzi wa kwanza kujali.
Wewe sio mchambuzi.
Mchambuzi.
Sawa.
Hajawahi kunicheat hadi sawa.
Wewe ndio ulimcheat. Maana unaongea sijui nilikuwa na girlfriend mwingine ama hapa akaja sijui.
Mimi sija kucheat, sija kumcheat mke wangu.
Sasa ni nini ambacho kinafanya mko pamoja?
Sasa hiyo ni maisha, maisha haina yale unavyotaka wewe.
Ulienda kwenye ndoa kwa kukurupuka.
Nilikurupuka kweli. Na hii naambia vijana, kama hujajipanga usioe.
Ilikuchukua ndoa yako ilidumu kwa muda gani?
Nilijitahidi. Nilijitahidi.
Miaka? Miaka mingapi?
Mili.
Miaka miwili uongo.
Wallahi.
Mlikuwa mjipost kila siku?
Walipost.
Mlikuwa mnajipost? Hamjipost. Sasa ni nini ambacho kiliwatenganisha? Kama sio cheating.
Not cheating, kuna vitu vingine vina happen tu.
Ni kwamba mmeona labda hamuendani au?
Sio vile nani, kuna sababu ambazo ziko nje ya uwezo wangu.
Sio kuendana kisura, yani tabia, labda huyu anapenda hiki, mimi napenda hiki, vinakinzana.
No, mke wangu mimi nilikuwa napenda kila kitu kutoka kwake.
Kwa nini sasa unaendelea kumuita mke wangu?
Kwa sababu ni mke wangu.
Bado ni mkeo, haujatoa talaka. Kwa hiyo umemrudisha nyumbani akajifunza
Asijifunze nini? Yeye ana tabia mbaya, mimi ndio mwenye tabia mbovu.
tabia. Kumbe ni wewe. Kwa hiyo ndio umerudishwa kwenu ukajifunza.
Mimi ndio nina shida.
Ushajifunza?
Bado.
Bado? Mpaka lini sasa?
Mpaka nitakaporudiana naye.
Ambapo ni lini unatarajia?
Soon inshallah.
Inshallah. Movie zako lini?
Kideoni zitapatikana.
Kideoni. Ah, ndo nasikia utafanya stand up comedy.
Yeah. Mapema.
Kwa nini ufanyage stand up comedy?
Naona kama ina hela.
Wewe wakati sina hela.
Yeah.
Unaona watu wanaandaa show zao. Boxing na stand up ipi na hela?
We boxing mimi nilipata lingo pale kitoka na milioni 10. Ha?
Oh, wewe promoter yako nani?
Si Feilos Abduli. Abduli Shemota, Abduli. Feilos.
Itabidi nikutane na Abdul. Milioni 10?
Ha? Ha?
Acha.
Aka Mungu.
Milioni 10
Yaani milioni 10 hapo ndo yani ndo ndogo hapo ndo naanza.
hapo umempunguzia kwa sababu ni mshikaji. Kwa hiyo kina Mwakinyo wana hela sana.
Sasa nusu saa. Mwakinyo tajiri wewe, Mwakinyo.
Chwa.
Mwakinyo. Na utaja matajiri, mabondia matajiri.
Chwa.
Ibrahim Class tajiri.
Namjua.
Ibrahim Class tajiri. Mwakinyo tajiri. Nasibu Ramadhani tajiri. Toa Kiduku tajiri. Mfalme tajiri.
Ndio yule mapafu ya mbwa.
Na mapafu ya mbwa tajiri. Juma Choki tajiri. Ibrahim Mafia. Richard Mchange, mabondia Mafia Promotion ndo mama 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 mama. Ndo matajiri hatari. Mimi
Kitu gani kinakuonyesha kwamba ni matajiri?
najua
Yaani ni unajua utajiri kila mtu anauzungumzia kwa namna anavyoona, labda vitu wanavyomiliki au maisha wanayoishi, pengine vitu ambavyo unaona navyo kama magari au nini. We kitu gani?
maisha anayoishi na magari pia anayomiliki na kutokana na ninavyowajua. Yes.
Mbona hujamtaja nani leo Mandonga?
Ah, Mandonga. Ah, Mandonga sasa ndo Mandonga sasa ndo Mandonga na magari zaidi ya tatu. Ah, nyumba kubwa Morogoro anajenga gorofa Mandonga.
Acha basi.
Aisha tu magari wallahi.
Gorofa ngapi?
Unapenda wewe maskini, unajali asante. Da.
Gorofa ngapi?
Lotion mbili serious.
Roshani mbili.
Ehe.
Na yule Shaban Kaoneka?
Sasa sasa ndo ana hela yule. Yule ni same mnafiki. Hiyo ndo hela ana. Yule bidii apata hela, kuna alipataga management ya poso poso, anajua nyanya poso posoa. Akakimbia, pale ndo hela alipokosa. Hii sasa ana maisha kaoneka.
Lakini si uwezekano wa kupata upo.
Sijui inawezekana.
Kwa nini? Kwa nini hujui amen? Kwamba umri ukifikia uwezi.
Umri na mazoezi sio mtu mazoezi tena sasa hivi kaoneka.
Okay.
Alichezea bahati, lakini Mandonga sio ingia ana hela.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mkali, kwa mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi, kitu gani kikubwa cha kuambia? Afu una shoot sana na wanawake wenye makalio makubwa.
Hata utasema
Una portray nini?
kuportray means in Swahili.
Unataka kuonyesha nini?
Nataka nionyeshe makalio. Ah, no. Ndio wasichana ambao mara nyingi wanatamani kushuti na mimi. Mara nyingi maana
Sio wewe, wanakuja wenyewe.
mimi wasichana wengi wanakuja. Sasa message wanakuja na mtu akija kwa sababu ndio ndivyo alivyo wasichana wengi.
Huwezi kunyima opportunity.
Sisi kwenye opportunity mtu akija tushoot tuigize unashoot naye. Wakati mwingine inawezekana nisionyeshe makalio ila kutokana ndivyo walivyobarikiwa hivyo. Sasa utafanyaje? Unasema basi tembea fanya kama tusionyeshe makalio, hapana.
Hivi kwa Nabii umeenda tena?
Nabii naenda.
Yodev. Umeenda lini tena?
Yaani ulienda lini?
Kwenye birthday yake juzi kati nilienda mwezi wa 3 I think.
As a daddy.
Mwezi wa 4.
Gari yake ipo bado?
Yake yesa magari mengi anayo ya.
Ya, alokupatia.
Ah, nalo.
Hujauza kweli, umekaa kitapeli sana.
No, sijauza lakini hata ikitokea nimeuza hamna shida pia kwa sababu yani nipo
Hujauza gari umekaa. Si alikupa. Lakini sema mtu angekupa, wanasemaga zawadi inakuwaga inakaa kama ukumbusho.
hapana, hayo maneno tu.
Ni maneno? Wewe unauza.
Mimi siamini. Mimi nauza.
Kauli zako zinaonyesha kabisa ushauza hiyo gari.
Ah, no, mimi nauza, nagawa. Yaani kwa sababu ni BMW X5.
Hivi ni Alteza?
Alteza, Joliva ni Alteza. Ah, Suna ni paga nyingine na kuwashangaza watu.
Sasa uko.
Suna Joliva ni paga jingine na kwa ehe.
Kweli? Waambie huko.
Bwana, Suni babangu na bi mkuu Jodevi anaenda kunifanyia surprise ambayo inshallah.
Itakuwaje surprise na unajua?
Ah, kumbe najua surprise kuna nyinyi ambao mjui.
Wasema tu.
Yeah, so he is my dad, so I love him so much. Yeah.
Au wewe umejuaje kama anakupa tena?
Ni baba yangu.
Hapo unaomba au una uhakika utapewa?
Niombe kwa baba? Siombi.
Baba aombi.
Ah, baba ananipa.
Amekwambia kama atakupa.
Ni wajibu wake mimi kunipa babangu.
Sema unavyoenda mbebe na Shabani.
Kaoneka? Ah, sitaki.
Kwa nini hutaki?
Baba hamtaki.
Kwa nini hutaki?
Ah, Shabani Kaoneka hajanyooka.
Kwa nini?
Yaani hana msimamo wa maisha, hajui nini anachokitaka.
Kwa nini unasema hivyo lakini?
Alikimbia kwenye management nzuri sana Posoposo alikimbia.
Hiyo umeilani sana.
Nimelana sana kwa sababu Posoposo just imagine alikuwa na mdhamini kwenye ngumi zake, akampa ajira, akatulia. Nini hiyo? Kaupa nini Lauri?
Memba gwala tu.
Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo vijana, tukipata nafasi ya mtu kukusupport, tulia, usimdisappoint. Yaani pata mtu anaona sasa huyu bwana ana support anajitoa, maumivu yako anayafeel. Just relax, chill.